Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea dua mbili: dua ya kuondoa hasad na dua ya shiffaa. Dua ya kuondoa hasad na dua ya shiffaa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo unataka kumtibu mtu mwenye hasad, awe ni mkubwa au mdogo, unatakiwa uchukue maji baada ya wewe mwenyewe kuwa na udhu, kuswali sunnatul udhui, kisha sunnatul hajja. Baada ya hapo, hayo maji utaanza kuyasomea istighfara mara 100, swali ya Mtume mara 100, ya Latifu mara 129, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin 41, na suratul Fatiha mara 41. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayo maji yatakuwa ni yenye kuondoa hasad kwa mtu yoyote, awe mkubwa kwa mdogo. Sasa tukienda katika dua ya tiba, dua hii ya tiba ni fupi zaidi, ila ina nguvu zaidi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua yenyewe ni ipi? Dua ni Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sami, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Mgonjwa yoyote yule, awe amelala kitandani au anatembea, anatakiwa hii ndo iwe ni zikri yake. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sami, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, we utakuwa ni mwenye kupata shiffaa. Na kama huyo mgonjwa hawezi kufanya hii dua, basi katika dua ambazo unaweza taka kumfanyia, na hii pia unatakiwa uwe unamfanyia kwa idadi ya kutosha, kwa idadi ya kutosha, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kupata shiffaa insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.